Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Diamond Platnumz na ZUCHU. Jana niliweza kukuletea story kwamba bwana Mange Kimambi aliweza kwa mara ya kwanza kabisa, yeye ndo katuletea hiyo habari kwamba bwana Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU jana walikuwa Wavuvi Camp pale. Hii ni sehemu ya starehe ambayo iko karibu na Coco Beach. So walikuwa pale wanaenjoy na mbea wake Mange Kimambi aliweza kuchukua picha, ilikuwa by the way sio picha, ni video. Ilikuwa mida ya saa 7 fulani hivi, 7 6 hapo saa 5 5 za usiku. Walikuwa sehemu wanakula upepo wa bahari hapo Wavuvi Camp hapo. Wavuvi Camp hii hapa hivi, bahari hii hapa hivi, yani unaweza ukashika hata maji pale pale ukiwa umekaa kwenye viti. Kwa hiyo walikuwa wanakula pale upepo wa bahari. Diamond Platnumz alikuwa kwenye ile video ambayo aliposti Mange Kimambi, alikuwa kama na Diamond alikuwa anamuonesha ZUCHU baharini kule, anamuonesha njiwa mawimbi anavyopaa. Anaoneshwa vitu fulani fulani. Ulikuwa usiku, Diamond Platnumz alikuwa anamuonesha kwenye bahari, anasonta kwenye bahari kule, ananyosha mkono kwenye bahari kule. Kwa katafasiri kwamba ni burudani tu kuhakikisha kwamba akili zao wana refresh na zinakuwa safi, akitoka pale ni kuchikuchi kutafuta mtoto. So baadaye ZUCHU baada ya kuona kwamba Mange Kimambi bwana katoa video kule, katoa siri, ZUCHU naye akaamua tu aposti sasa video nyingine kwenye akaunti yake ya Snapchat, ambapo hii video ilikuwa ni walikuwa pale Wavuvi Camp wanakula burudani pale. So na Juma Lokole pia kaja kaposti hiyo video. Hebu nadhani tuiangalie hapo, alafu tuangalie ni kitu gani ambacho Juma Lokole kaweza kuandika kwa hawa mabosi zake. Kwa sababu sasa hivi Juma Lokole kama tunavyofahamu ana mabosi wawili sasa ambao wako kwenye mahusiano, ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz. Akitaka kipunga huku anavuta, akitaka kipunga huku anavuta. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba mtoto anajua kudeka huyu jamani. Juma Lokole huyo anasema ZUCHU anajua kudeka sana. ZUCHU anajua kudeka sana. Anadeka mno. Hata Mange Kimambi pia alisema moja kati ya sifa ambazo ZUCHU anazo ni anajua kudeka sana. Yani mtoto akikushika hivi unajisikia mwanaume kwamba umeshikwa na mwanamke. Mtoto akikushika unasikia kabisa bwana, hapa nimeshikwa na mwanamke. So Diamond kashikwa kashikika. Mwingine akaja akasema kwamba kumekucha jamani, kwa sababu kwamba na hamu ya connection ya ZUCHU basi tu. Jamani, takia mwenzako mabaya kabisa yani. Yaani zingine zote huko hazijakutosha, unataka na ya ZUCHU jamani. Eti na hamu na connection ya ZUCHU. Huyu akaja akasema kwamba mkumbushe mkataba kwanza asijimalize sana. Eti inabidi akumbushwe kuhusu mkataba, asijimalize sana. Huyu akaja akasema akumbuke. Pumbavu kabisa, nimecheka sana usiku huu kama mjinga fulani hivi, kwamba bwana ZUCHU afanye yote lakini akumbushwe kuhusu mkataba. Kwamba mkataba unasemaje? Mkataba vipi? Akumbushwe sana kuhusu mkataba. Mwingine akaja akasema kwamba asideke sana, amuone Rayvanny sasa hivi mkataba, asideke sana, amuone Rayvanny sasa hivi mkataba mdadi. Anasema awe makini kama anamkoleza amkoleze mpaka katika mkataba afute kabisa kudai mahela mengi. Da, watu bwana, yani wanatoka kwenye mapenzi wanahamia kwenye mikataba, kwamba wana ZUCHU kama ni kumdekeza Diamond Platnumz amdekeze kweli kweli, ili hata kama ni kwenye kuhusu mikataba kule, basi afute baadhi ya vipengele ambavyo vinadai hela nyingi. Yakaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba umeongea ukweli mtupu, yani huyu ZUCHU anatumika vibaya sana na mwisho wa siku na mwisho wao sio mzuri.
Kwa sababu kwamba wewe unavyotumika huko ghetto nani anakusikiliza? Kwa sababu kwamba wewe tuliza mshono wewe, sija reply kwako. Kwa sababu kwamba unamuita mwanamke mwenzio chura, anasema kwamba amekuzidi kila kitu. Anasema kwamba peleka mikorogo yako huko, wivu utakuua mbwa wewe. Yakaja akasema kwamba alafu naambiwa hela ya mandazi pengine hata. Mwingine akaja akasema wewe sio Mungu bwana, na hawezi kuijua kesho ya mtu. Anasema sisi anasema kwamba sisimizi ndo utawezaje kuijua kesho ya mwanadamu mwenzio? Anasema Mungu akuepushe huo mwisho mbaya. Hapa sijaandika nini. Kwa sababu kwamba yani hawa ni kama Beyonce na Jay-Z wa Buza. Mwingine akaja akasema nawapenda sana watu jamani, wote hawajamaliza kuota meno, kazi kwako wewe unevimba magego kwa uzee. Mwingine akaja akasema Diamond Platnumz alimshauri Marioo asiweke hayo meno, mbona yeye na ZUCHU wameweka? Anasema kumbe Diamond Platnumz alikuwa na wivu. Kwa sababu kwamba hatari sana, hapendi kushindwa, mjinga huyo. Huyo akaja akasema kwa pengine mwenyewe ZUCHU ameforce awekwe. Okay, awekewe. Mwingine akaja akasema kwamba hawa nao wamechunda kwelikweli, hawasikiki. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba majina ya Eliza bwana huwa sijui ana shida gani. By the way, aliyesema amechunda anaitwa Eliza. So yeye akaja akasema majina ya Eliza bwana sijui ana shida gani. Eliza akaja akasema kwamba sio sisi, sio siri, tuna matatizo. Anasema kwamba ila leo najihisi sina tatizo lolote. Huyu akaja anasema kwamba ZUCHU ni wife material, maana anajua kutafuta hela, sio kama madunga embe yalokuwa yanamchuna Mondi, hata kama mimi naoa kabisa. Yakaja akasema kwamba alafu wakiachwa wanajifanya wako busy sana kutafutia wanao. Yakaja akasema kwamba sasa ulitaka watoto wafe na njaa. Anasema kwamba ushawahi kutelekezwa na watoto wewe? Kwa sababu kwamba anasema kwamba ngoja zamu yako ikifika utaelewa. Anasema kwamba maana wembe ni ule ule, kinyozi ni yule yule. Okay, maana yake huyu hapa ameweza kutetea kwamba bwana, wale wanawake ambao wanaachagwa na Diamond Platnumz wanakuwaga busy sana baada ya kuachwa. Lakini huyu hapa anasema kwamba ngoja zamu yako ifike utelekezwe, hapo ndipo utajua, maana wembe ni ule ule, kinyozi ni yule yule.